Hello, good morning, beautiful people. Good morning. Good morning. Mmeamkaje jamani? Good morning, Judith. Good morning, good morning. Good morning, Samson. Good morning, Chala. Good morning, watu wa Mungu. Praise God. Praise God. Jamani, tuna siku 4 tu kuelekea kwenye ibada. Yaani ni Jumapili hii. Kwa hiyo ni kuombe sana upate tiketi. Good morning, Diana. Diana, naomba uchukue tiketi ya familia yako nzima na mume wako, tafurahi kuwaona. Good morning, Brenda. See you there. Eti nimeota umenipa tiketi jamani. God bless you. My brother Shadrach. Good morning. Jamani, please, nenda kachukue tiketi yako pale Mlimani City, Grano Coffee. Lakini pia happy birthday in advance, Nuru. Unaweza kwenda pale Macjuice, Sinza Afrika Sana. Ukachukue tiketi yako. Lakini pia ingia online. It's easy. Ingia online, chukua tiketi yako. Nitafurahi sana kukuona Jumapili hii. Bado tiketi zimebaki chache. Kwa hiyo make sure umenunua tiketi, umechukua tiketi yako. Kama uko na mambo mengi umetingwa, ingia online, nilipe app. So ujipatie tiketi yako. Nitafurahi sana kukuona. Ibada itaanza saa 9 kamili, I mean saa 9 alasiri wanasema, right? Yeah, naona kuna mtu anauliza tunaanza saa ngapi? Saa 9 alasiri tunaanza ibada. Kwa hiyo karibu, mkaribishe na ndugu na rafiki mwingine ili watu wengi tukutane pale. Kutakuwepo na watumishi wa Mungu wengi hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kina Pastor John Kavishe, Paul Clement, Joel Lwaga, Kaka Ambwene, watu wengi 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 watakuwepo, mpaka watumishi kutoka Kenya, dada Evelyn.
Washirika wanasema hata hip hop tunaweza kutumia kumwabudu na kumuinua na kumsifia Mungu wa mbinguni.
Yesu eh, ah, eh, Yesu eh, Yesu eh, ah, eh, Yesu eh.
Mfalme mkuu. Mwenye enzi na uweza, ushajitosheleza, unajitegemea, hauhitaji msaada. Ndio maana na share bana, sasa tuko rada.
Watu katika nyakati hizi wanasema hata tarabu inaweza ikasababisha tukamwabudu na kumsifu Mungu wa mbinguni.
Heheheya. Maji ya ugali hayaonjwe. Mtabadili mboga lakini chumvi ni ile ile. Ha, ha, ha. Wapi Levi Yohana? Wakipokea simu waambie moto ni ule ule na Mungu haachi watu wake.
Usifurahi juu yangu, usifurahi juu yangu, eh, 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 adui yangu, eh, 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 adui yangu.
Hata leo wanasema kadogori pamoja na miduara inaweza ikasababisha tukaitumia, tukishasikia popote pale kwenye ibada tutamwabudu Mungu wa mbinguni. Kanisa leo limeshindwa kutofautisha mziki, zana ambazo shetani alizitumia katika uwanda wa Dura, watu wakaisujudia sanamu. Walitangaziwa ajenda iliyokuwepo kwa mfalme Nebukadneza ya kwamba watakaposikia aina zote za mziki wajue ya kwamba watautumia kwenda kuiabudu sanamu.
Zote za mziki mtakazozisikia, aina zote za upigaji wa mziki mtakapozisikia, mjue hizo miziki zinaashiria kumwabudu Mungu sanamu. Lazima muweze kusujudu. Hakuna atakayesimama baada ya kusikia aina zote za mziki. Sikiliza, na ndivyo ilivyo ndani ya makanisa leo. Mbinu ile ile waliotengenezewa katika kizazi ya kuabudu sanamu ya Nebukadneza, na ndiyo mbinu aliyoitumia shetani leo. Amerudisha njia ile ile akiwaandaa watu kwenda kuiabudu sanamu ya mnyama namba 666. Na wengi wameshaanza kuiabudu, wengi wameshaanza kuingia na wanaabudu namba 666, wanaiabudu, wamekwisha kukubali, wako kwenye maandalizi, japokuwa haijatangazwa, lakini tayari wako tayari kuiabudu kwa sababu ya muziki. Miziki inaashiria wamekubaliana na 666, alama ya mnyama mpinga Kristo huyu ambaye tayari ameshapita kwenye mioyo ya watu ndani ya makanisa kwa njia ya muziki. Kanisa leo halitofautishi muziki wa Injili. Singeli shetani ameleta kanisani. Wanasema hata huu tunatumia tu. Tukisikia muziki wa singeli tutaabudu. Hip hop tutaabudu Mungu. Mduara tutaabudu Mungu. Maandalizi ya kukubali kuisujudia sanamu ya mnyama. Hii ni nuru katika giza. Nichukue nafasi hii kukusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu azidi kukupa neema na akubariki. Na mimi ni mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu tena ametukutanisha, ametupa uhai na ili tuweze tu kuendelea kuumega mkate uzima tukijiandaa kwa ajili ya uzima milele. Na siku ya leo natamani tena niendelee kukukumbusha kwamba kupitia namba za simu hizo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kushiriki pamoja nami katika utumishi huu kwa njia ya vitendea kazi ambavyo tunaviendesha katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Na niseme tu Mungu atakubariki na atakuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa unaweza ukatumia namba hizi hapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine. Sasa basi, katika masaa haya nimetamani kuweza kuona ama kukuonyesha namna ambavyo shetani atatumia mbinu kubwa katika nyakati hizi za mwisho. Leo somo langu kubwa nahitaji kukuonyesha mbinu inayoendelea na inaendelea na ilikwisha kuendelea na ilifanyika kipindi cha nyuma kabla wewe haujawepo katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie kwamba shetani amekuwa na trick, amekuwa na mbinu kubwa za kuhakikisha kwamba watu wanaingia kwenye mikono yake pasipo wao kujua, na wao wakaendelea kuamini kwamba wako salama. Kwa hiyo kunako mbinu nyingi ambazo shetani katika muda huu anazitumia, na lazima tupate elimu hii kwa ajili ya kutusaidia. Funika macho yako tupate kuomba. Baba, asante kwa neema yako. Umetupatia neema mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu. Umetuamsha salama na hata sasa tuko hapa tunajifunza neno lako. Tunaomba ututumie sasa kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu akatufundishe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, tukapate kukuelewa na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Nimeomba machache haya nikiamini umesikia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika siku ya leo Mungu ametuwezesha na ametupatia neema ili kusudi tuendelee kuumega mkate wa uzima. Mungu ametuwezesha ili tuendelee kuumega mkate wa uzima. Kwa hiyo mahala ulipo natamani upate kunisikiliza ili upate kuokolewa. Katika kitabu cha Danieli 3 na ule mstari wa kwanza, nataka nikusomee hapo neno litakaloanza nalo.
Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo mita 28 na upana mita 3. Alisimamisha katika sanamu tambalale ya Dura mkoani Babuloni. Kisha mfalme akaamuru maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na maofisa wote mikoa hudhurie sherehe ya kuzindua rasmi sanamu. Huyu ni mfalme wa Babeli ambaye alitengeneza sanamu, na hiyo sanamu yeye alikuwa ameitengeneza akaipa nafasi kama Mungu. Yeye alikuwa anaabudu, anaamini katika sanamu. Alikuwa hamwabudu Mungu wa mbinguni, anaabudu sanamu. Kwa hiyo mfalme huyu alitengeneza sanamu, akachonga sanamu ya gharama, akaichonga ili iabudiwe na ipewe nafasi kwenye mioyo ya watu, kwa wananchi ambao wanawaongoza. Kwa hiyo akaita majaji, kawaita viongozi wote, wakuu wa mkoa, wa bunge na mawaziri, wakakusanyika wote, wanatakiwa wakusanyike kwa ajili ya kuja kuizindua ile sanamu, ule Mungu, ili watu wanapoisikia sauti waweze kuisujudia. Wanapopigiwa kengele, inapopigwa tarumbeta, basi muda huo inatakiwa watu wote wa mji huo waweze kuisujudia sanamu. Kwa hiyo ilikuwa ni amri wala sio ombi. Basi maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na maafisa wote mikoa wakakusanyika tayari kwa ajili ya uzinduzi wa sanamu aliyoisimamisha mfalme Nebukadneza. Mpiga mbiu akatangaza kwa sauti kubwa, enyi watu wa makabila yote, mataifa yote, lugha zote, mnaamriwa kwamba mkisikia sauti ya baragumu, filimbi, kinubi zote, saturi, zumari na sauti za ala nyingine za mziki, lazima muiname chini na kuiabudu sanamu ya dhahabu aliyoisimamisha mfalme Nebukadneza. Ninarudia tena hapa katika mstari wa 5 inasema hivi: mkisikia sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti zingine za ala nyingine za mziki, lazima muiname, ni lazima muiname chini na kuiabudu sanamu ya dhahabu aliyoisimamisha mfalme Nebukadneza. Na anasema, sikiliza vizuri, akasema hivi, tangazo likatolewa kutoka kwa mfalme ya kwamba yeyote atakayesikia sauti ya zeze, tarumbeta, zumari, vinubi, mtu yeyote akisikia na aina zote za muziki, ala zozote za muziki, mtu atakaposikia hizo ala zote za muziki, basi lazima asujudu, lazima asujudu. Yaani baada ya tukio, baada ya kusikika mziki, tukio la kwanza litakalowafanya kwenda kwenye kusujudu, kumsujudia yule sanamu, Mungu sanamu. Tukio la kwanza litakaloanza, sikiliza, tukio ambalo Nebukadneza alikuwa amelipanga kwenye utawala wake, ya kwamba kabla hawajaisujudia sanamu, lazima tukio la kwanza lifuatie. Watasikia sauti ya mziki, watasikia sauti ya ala za aina zote za mziki kabla ya kusujudia sanamu, kabla ya kuisujudia sanamu, kabla ya kuenda kutoa ibada kwa Mungu sanamu. Nebukadneza akatangaza katika lile taifa ya kwamba kila ambaye atakayesikia sauti ya mziki, yani kabla hamjaisujudia sanamu, kabla hamjasujudia, hamjapiga magoti, kabla hamjaenda kuiabudu sanamu, Kabla mjaenda kuipatia nafasi ya umungu ile sanamu, lazima tukio la kwanza kitakachowataarifu kitaanza. Tukio la kwanza mtasikia mziki. Mziki ndio utakuwa kitambulisho cha kutuandaa kwenda kufanya ibada kwa Mungu sanamu. Nebukadneza anasema kabla ibada haijafanyika, kitakachotangulia ni mziki kwanza. Mfalme Nebukadneza, kabla watu hawajaingia kwenye maombi katika kumwabudu Mungu sanamu niliyemtengeneza wa dhahabu katika taifa hili, lazima ishara ya kwanza mtasikia ala za mziki zikipiga, mtasikia tarumbeta, mtasikia zeze, mtasikia vinubi, mtasikia matari, mtasikia kila aina ya ngoma na ala mbalimbali. Hizo ndizo zitawaandaa kwa ajili ya kuisujudia sanamu. Hiyo ndiyo dalili ama ishara ya kuwaonyesha mnaenda kuiabudu sanamu muda sio mrefu. Tangazo la mfalme Nebukadneza lilikuwa lina ajenda ndani yake, kwa sababu mfalme Nebukadneza aliamini ya kwamba Mungu ni sanamu, na mfalme Nebukadneza alikuwa anafanya ibada za mapatano na shetani. Alikuwa anafanya ibada za sanamu, alikuwa anafanya ibada za miungu mingine, miungu ya kisanamu ya kule aliyoitengeneza yeye mwenyewe. Hakumwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo ikafika hatua akaona ya kwamba kwa sababu yeye anaabudu miungu migeni, anaabudu sanamu, akaona kwamba ashawishi na kutoa tamko kwa ulimwengu wake, kwa wananchi wake, ya kwamba na wao lazima waisujudie sanamu, lazima waiabudu sanamu anayoiabudu, lazima waiabudu sanamu ya yule Mungu aliyemtengeneza. Kwa hiyo ilikuwa ni sharti, kwa maana lilitoka kwa mfalme. Nisikilize mtu wa Mungu, hii ilikuwa ni amri ya mfalme. Ndani ya amri ya mfalme kuna ajenda ya shetani. Ndani ya amri ya mfalme Nebukadneza kulikuwa na ajenda ya mfalme ya shetani. Haikuwa rahisi watu kuisujudia ile sanamu kwa pamoja. Alitumia njia ya akili ya shetani ya kwamba tutumie mziki kuwafanya watu kwenye fikra zao waweze kutii kupitia mziki, kupitia vyombo vya mziki, kupitia tarumbeta, tuwafanye watu waisujudie sanamu kwa njia ya ishara ya mziki. Mziki uandae kuisujudia sanamu. Na ndivyo ilivyo leo katika nyakati hizi. Unabii huu shetani atautumia tena katika nyakati hizi tulizo nazo, kabla hajaenda kuisimamisha sanamu ya mnyama, kabla tangazo la ulimwengu mzima halijasikika, tangazo la kuiabudu sanamu, kabla tangazo la kumwabudu mnyama, kabla tangazo la hakuna kununua wala kuuza, usipokubali kuisujudia sanamu, hautaweza kununua, hautaweza kuuza, hautaweza kufanya chochote usipoisujudia sanamu. Kabla haijaenda katika tangazo hilo, shetani ameandaa mbinu ile ile na anaendeleza mbinu ile ile. Kabla 666 alama ya mnyama haijasujudiwa, haijatangazwa na watu wako kwenye maandalizi, Ameshaanza na mbinu ile ile ya kutangaza kwa njia ya mziki. Shetani alitumia mziki kile kipindi. Watu wa kipindi hicho wakaisujudia sanamu ya Nebukadneza, wakaisujudia sanamu, wakaiabudu. Na muda huu tulio nao, shetani amevuruga njia ile ile. Ndani ya makanisa watu wameshaandaliwa kupitia mziki kuisujudia sanamu. Mziki wa mashetani, mziki wa kipepo unawaandaa washirika, unawaandaa waumini waiabudu sanamu ya mnyama, unawapeleka katika kuungana kuiabudu sanamu ya mnyama. Shetani ametumia mziki kuwafifisha fahamu na fikra za watu wasiweze kupambanua kujua uongo na ukweli. Katika kizazi hiki, katika kanisa la leo, makanisa wachungaji hawawezi kupambanua mziki gani wa shetani unaoashiria kumwabudu shetani. Katika kizazi hiki vile vile shetani ametumia mziki ndani ya makanisa, yuko na mbinu ile ile aliyoitumia katika uwanda wa Dura, katika sanamu ya Nebukadneza, ya kwamba watakaposikia mziki basi waweze kusujudu. Mziki ule haukuwa mziki mtakatifu, ni mziki ambao unatambulisha kuabudu mashetani. Na watu waliposikia mziki ulipopigwa, ala zilizopigwa, hawakuelewa, wakaamua kuisujudi sanamu ya Nebukadneza. Na leo katika nyakati hizi shetani ameendelea kuandaa watu wa ulimwengu wa leo, kabla ya kuiabudu sanamu, kabla ya kumwabudu mnyama, watu tayari wameshaandaliwa kwa mziki. Ndani ya makanisa watu wanaimba miziki ya kishetani inayowaandaa mioyo yao kukubaliana na kuiabudu sanamu, kuabudu mnyama atakayelazimishwa, atasimamishwa katika ulimwengu ujao, na ndio tunaoendea sasa. Makanisa hayakubali tena kutofautisha mziki wa Mungu na mziki unaotuandaa kwenda kwa shetani. Watu leo wanasema kila aina ya mziki itakayosikika wao wataabudia.
Tabadili mboga, lakini
Watu wanasema hata singeli tunaweza kuitumia kumwabudu Mungu wa mbinguni.
wakipokea simu.
Washirika wanasema hata hip hop tunaweza kutumia kumwabudu na kumuinua na kumsifia Mungu wa mbinguni. Watu katika nyakati hizi wanasema hata tarabu inaweza ikasababisha tukamwabudu na kumsifu Mungu wa mbinguni. Hata leo wanasema kadogori pamoja na miduara inaweza ikasababisha tukaitumia, tukishasikia popote pale kwenye ibada tutamwabudu Mungu wa mbinguni. Kanisa leo limeshindwa kutofautisha mziki, zana ambazo shetani alizitumia katika uwanda wa Dura, watu wakaisujudia sanamu. Walitangaziwa ajenda iliyokuwepo kwa mfalme Nebukadneza ya kwamba watakaposikia aina zote za mziki wajue ya kwamba watautumia kwenda kuiabudu sanamu. Aina zote za mziki mtakazozisikia, aina zote za upigaji wa mziki mtakapozisikia, mjue hizo miziki zinaashiria kumwabudu Mungu sanamu. Lazima muweze kusujudu. Hakuna atakayesimama baada ya kusikia aina zote za mziki. Sikiliza, na ndivyo ilivyo ndani ya makanisa leo. Mbinu ile ile waliotengenezewa katika kizazi ya kuabudu sanamu ya Nebukadneza.
Na ndiyo mbinu aliyoitumia shetani leo. Amerudisha njia ile ile akiwaandaa watu kwenda kuiabudu sanamu ya mnyama. Namba 666. Na wengi wameshaanza kuiabudu, wengi wameshaanza kuingia na wanaabudu namba 666, wanaiabudu, wamekwisha kukubali, wako kwenye maandalizi, japokuwa haijatangazwa, lakini tayari wako tayari kuiabudu kwa sababu ya muziki. Miziki inaashiria wamekubaliana na 666, alama ya mnyama mpinga Kristo huyu ambaye tayari ameshapita kwenye mioyo ya watu ndani ya makanisa kwa njia ya muziki.
Nimempata rafiki asiye mnafiki, nyakati za dhiki anipenda kwake sing'oki. Nimempata rafiki asiye mnafiki, nyakati za dhiki anipenda kwake sing'oki. Si kwa pendo la dunia, ni kwa pendo la agape.
Yuko Yesu anayepigania maisha yetu, eh? Unaweza kuongeza vigelegele kwa Yesu. Ni Zanzibar Ambassador Choir. Tunalo neno la kumwambia Yesu siku ya leo.
Kanisa leo halitofautishi mziki wa Injili. Singeli shetani ameleta kanisani. Wanasema hata huu tunatumia tu. Tukisikia mziki wa singeli tutaabudu. Hip hop tutaabudu
Uwepo wako fahari na taa yetu, jina lako ni njia, mwangaza wetu. Ulipo na sisi tupo, Mungu pamoja nasi. Weka imani kwako, ishi bila wasiwasi. Kisema nichunguze, popote pale upo, kuzimu hata angani, duniani kote uko. Mungu mkuu, Mungu mkuu, sifa ni zako kuu, uko juu, uko juu.
Mungu. Mduara tutaabudu Mungu. Maandalizi ya kukubali kuisujudia sanamu ya mnyama. Kabla haijatangazwa, mziki utatangulia kwanza. Kabla haijatangazwa sanamu ya mnyama katika uwanda wa Dura, katika utawala wa Nebukadneza, mziki ulitangulia. Na ni mziki wa aina zote, mziki ambao ulikuwa una uwepo, ara ambazo zilikuwa zina uwepo. Watu waliabudu mziki, watu waliabudu sanamu kwa njia ya mziki. Watu walikuwa wameandaa mioyo yao kuiabudu tayari sanamu kabla hujapiga magoti. Maana yake akili yako yote imeshakubaliana na kwamba hiki ni kitu cha kuabudu.
Ndivyo leo tumeandaliwa. Angalia ndani ya makanisa, uimbaji aina mbalimbali unazidi kuibuka, miziki aina mbalimbali ya Kikristo ambayo haiashilii kabisa ni miziki ya kiroho, lakini ina mapigo ya ajabu. Kila aina ya mziki mchafu wa shetani watu wanatumia, wanasema ni mziki wa Mungu. Ukiwaambia Mungu ana mziki wake na shetani ana mziki wake, hii miziki inamwandaa shetani kuabudiwa, lakini hii itamwandaa Mungu kuabudiwa kushuka. Watu wameendelea ndani ya makanisa, wanasema wanamwabudu, wanaandaa mioyo yao wamwabudu Mungu wa mbinguni, kumbe wanaandaa mioyo yao kumwabudu shetani. Anayeshuka kwenye mikutano ni shetani, kwa sababu miziki inayoandaliwa pale kabla wajaanza mkutano ni miziki ya mashetani. Mioyo yao inakubaliana na miziki ya mashetani kabla hatujaenda kuipokea ile namba 666. Tayari mioyo ya watu ilishaandaliwa kwa ajili ya kusimama namba 666. Kabla tangazo la 666 hakuna kununua wala kuuza. Kabla sanamu ya mnyama, kabla mnyama hajasimama, sheria haijapita. Tangazo la mziki limeshapita. Makanisa yameshapokea mziki wa aina namna tofauti tofauti. Singeli wameshapokea, Duara wamepokea, hip hop wamepokea, kila aina makorokocho, hip hop, vyote hivyo watu wanaimba, wanasema tunamsifu Bwana. Kumbe mioyo yao inajiconnect kuwa tayari katika mziki wa mashetani. Miziki hii ya mashetani imeafifisha ubongo. Shetani anatumia mziki katika nyakati hizi za mwisho kuharibu fikra za washirika, kuharibu fikra za wachungaji. Inapumbaza, maana ara zote za mapepo, ara zote za kishetani ambazo zimeletwa kwetu zimeharibu fikra, ubongo wetu, fahamu zetu zimeharibika kwa njia ya mziki. Makelele zimeharibu, zimefifisha ubongo wa washirika, hata wasiwe na uwezo wa kupambanua ukweli wa Mungu na uongo wa shetani. Watu ni wabishi, hawaelezeki, wanasema we mziki ni mziki tu, hawataki. Akili zao zimevurugwa na shetani kwa siasa na akili, kwa kuwapumbaza kwa njia ya mziki. Kanisa limevurugwa kwa njia ya mziki. Ukimfundisha mchungaji anakuambia wewe hujui, mziki ni mziki tu, hip hop ni mziki. Lakini sikia, saa kabla tujaiabudu sanamu ya mnyama, lazima mziki utatangulia. Alichokifanya shetani, alitanguliza mziki. Mziki aina yote ilipigwa pale, waliabudu zile sanamu. Na hata sasa ndani ya makanisa Wakristo hawana tena uwezo wa akili kupambanua ipi miziki ambayo inaweza ikawasogeza katika uwepo wa Bwana, ipi miziki ambayo inaweza ikawasaidia kuwaweka katika konseti nzuri ya kumuona Bwana. Leo kila mmoja anainuka na mziki wake, anapiga, anakata mauno, anafanya anavyoweza. Lakini vyote hivyo shetani alivitumia kipindi hicho. Kupitia hivyo akili za watu zikaandaliwa kwa kumwabudu sanamu. Leo Mapepo yametawala ndani ya makanisa, kwa maana kabla hawajaanza ibada wanaanza na mziki, lakini miziki wanayoianza ni ya mashetani. Ibada wanapozianza wanaanza na mziki wa mashetani. Kwenye mikutano inaanza na miziki ya kusifu ya mashetani. Ukiwaambia TAG badilika, AGT badilika, Moraviani badilika, Wasabato badilika. Hata Wasabato nao wametoka kwenye miziki yao. Hata Wasabato nao wametoka kwenye miziki yao, maana ndiyo kauli mbiu na hata skills zile zile ambazo shetani alizitumia. Maana hata wale Wasabato walikuwa wamekatalia kukaa kwenye mziki wao usiochanganyikana na mambo ya dunia.
Nione watu wenye nguvu wakisogea mahali hapa, tucheze pamoja.
Hata Wasabato wenyewe wameacha mziki wao, wamekubaliana na ajenda ile ile ambayo anawaelekeza, anawakaribia kuwapeleka kwenda kuingia kwenye alama ya mnyama, kuisujudia sanamu ya mnyama, kumsujudu yule mnyama. Lazima kuna jambo litaanza kwanza ambalo linaandaa mioyo ya watu kukabiliana, kwenda kukubaliana na mambo ya kuiabudu sanamu, mnyama namba ya 66. Hakuna kununua wala kuuza sipokuwa na chapa ya mnyama, sipokubaliana na mziki huu, sipofanya hivi vyote. Mioyo ya watu, akili za watu zimeshaandaliwa. Hata Romani Katoliki, wale ambao walikuwa wanatetea mziki wao, Romani Katoliki hata wao wenyewe walikuwa wakiimba miziki wako vizuri, lakini sasa hata Roman Catholic wanakata mauno kwa kupelekea akili kuvurugika. Hata wao wanavaa vimini kwa kupelekea akili kuharibika, maana kupitia miziki ya mashetani hata wao hawawezi kujistiri kwenye miziki yao. Hata yale makanisa yaliyosimama katika kweli yamekataa, hayataki kujitofautisha. Watu wanasema tunaenda na wakati, watu tunasema tunaenda na wakati. Hata kwenye miziki, miziki imebadilika. Vijana wana slogan mpya, saundi mpya, kila kunapokucha saundi mpya zinatokea, studio zinazaliwa, wale watu wa zamani wanaondolewa, wanaonekana washamba. Skills mpya, saundi, akili, ubongo umevurugika. Miziki duniani, shetani anaandaa fikra za watu kwa ajili ya muziki. Angalia duniani kote miziki ilivyovuruga, miziki ya mashetani. Shetani anaandaa kwa njia ya muziki kuharibu ubongo wa mwanadamu. Uwe tayari usiweze kupambanua ukweli na uongo. Akili za watu, sio wazungu wamevurugwa, sio Waafrika wamevurugwa na mziki wa mashetani unaoandaa watu kutokuelewa kweli ya Mungu, watu kuipinga kweli ya Mungu. Kupitia mziki shetani anatumia ili kuvuruga ubongo na ufahamu wa kiroho, watu wasielewe kuijua kweli, kuipambanua kweli, kuitambua kweli. Bongo za watu zimeuawa kupitia skills ama mbinu ya shetani, kupitia mziki anaozalisha, kiwanda cha mziki, kiwanda cha sample, kiwanda cha mziki wa kishetani, saundi za kishetani. Ameandaa dunia, anavuruga dunia, anavuruga ubongo wa wazungu, anavuruga ubongo wa Waafrika, amevuruga ubongo wa Wagana, watu mbalimbali, mataifa yote duniani. Hakuna cha mtu mweusi, hakuna cha mweupe, wote amevuruga fikra zao. Miziki ya mashetani. Na miziki hii inakusanya watu, ina uvuvio na nguvu. Ona watu wanakuwa kama wamechanganyikiwa, watu wamechanganyikiwa, watu wanajaa kupitia miziki. Shetani anafanya maandalizi yake, anavuruga fikra zijiandae kwa ajili ya vita ile ya mwisho. Na Hawa watu watakaokuwa wamevurugwa fikra zao na bongo zao, wamechanganyikiwa, ubongo wao hauna uwepo wa Mungu, hauna uoga wa Mungu, makelele, mambo mangoma ngoma ya ajabu ajabu yameondoa fikra na uwezo mzuri wa kujua mapenzi ya Mungu rohoni mwa watu. Miziki ya utulivu haina nafasi tena. Miziki ya kuwapeleka watu katika muunganiko na Mungu hauna nafasi tena. Na hata wanapoimba miziki hiyo hapa Tanzania na nchi nyingine, unakuta ni miziki ambayo ina skills za ajabu, uimbaji wa ajabu, uimbaji ambao haueleweki, uimbaji ni mgeni, uimbaji wa kishetani. Hii ndiyo kazi ya shetani ya kuwapeleka watu. Kabla muda hatujaufikia, yeye alitumia muda huo kuandaa watu. Na ndio ujue tuko mwisho. Angalia watu walivyoharibika makanisani. Angalia vijana walivyoharibika kwa njia ya muziki. Angalia duniani muziki, walikuwa naimba muziki wa maadili. Angalia sasa hivi muziki inayoimbwa sasa hivi duniani, kule ndio kumeharibika. Angalia makanisani, sio makanisani, sio wapi, kote kumevurugika. Fujo ni fujo, ruka na kuruka, fanya garagara, fanya mambo yote ya kishetani, ruka ruka, kwenda huko. Kwa njia ya muziki shetani amefaulu kupiga watu wengi. Watu wamevurugwa uwezo, bongo za watu zimekufa, fikra zimekufa. Shetani ametumia aina zote za ala za muziki kuharibu fikra za binadamu. Anajua kucheza na saikolojia ya walokole, anajua kucheza na saikolojia ya Wasabato, anajua kucheza na saikolojia ya watu mbalimbali. Rafiki yangu, umejiandaje na pambano hili? Je, utakwepa? Uwezo wa mwanadamu wa kumjua Mungu umepunguzwa. Nyimbo za ajabu hazina uwepo, hazina roho wa Mungu, hizo tunazozishabikia. Watu wanataka kufanya biashara kwenye ukweli, watu wako kwenye kubishana. Ukiangalia chini hapa, ukiangalia komenti mbalimbali, ukiangalia kwenye sehemu, ukifundisha vitu hivi, watu wanakuambia wewe umechanganyikiwa, tuache. Unajua kwa nini? Zile roho zilizopagawa maisha yao, zilizopagawa nguvu za akili zao, hawawezi kupambanua. Sio wachungaji, sio mitume, wamevurugika. Ukifundisha haya wanakuona wewe mshamba, hujui Biblia. Lakini kazi ya shetani aliyoifanya kipindi cha uwanja wa Dura, wakaabudu sanamu, wakaisujudu sanamu, kwa sababu vyo chochote kile ambacho kinaenda kufanyika. Ndio maana pale mziki ni kwa ajili ya kuiabudu sanamu, na mziki ni kwa ajili ya kuandaliwa kuabudu, kukubaliana na mnyama. Na tayari watu wameshaanza kukubaliana kwa njia tu ya mziki. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8. Katika Ufunuo 13 na ule mstari wetu wa 8, maandiko matakatifu yanasema, kila anayeishi duniani angemwabudu mnyama. Hawa ni watu wote ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo tangu mwanzo wa ulimwengu. Mwana kondoo ndiye yule aliyeuawa.
Kila mtu anayesikia mambo haya azingatie hili. Ngoja nikusomee katika mstari wa 5. Mnyama aliruhusiwa kujigamba na kumtukana Mungu na kutumia nguvu zake kwa miezi 42. Mnyama alifungua kinywa chake ili amtukane Mungu, alitukane jina lake, mahali anapoishi na wale wote wanaoishi mbinguni. Alipewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu wa Mungu na kuwashinda. Alipewa uwezo juu ya kila kabila, asili, lugha na taifa. Mstari wa 8, kila anayeishi duniani angemwabudu mnyama. Hawa ni wote ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima. Hichi ni Kiswahili cha kisasa. Naomba nikusomee Kiswahili kizuri ili uweze kuelewa. Katika mstari wa 8 hiyo hiyo, tuanze mstari wa 5. Kisha huyo mnyama akaruhusiwa kusema maneno ya kujigamba na kumkufuru Mungu, akiruhusiwa kuwa na mamlaka kwa muda wa miezi 42. Baada akaanza kumtukana Mungu, kulitukana jina lake, makao yake na wote wakao mbinguni. Aliruhusiwa kuwapiga vita na kuwashinda watu wa Mungu. Alipewa mamlaka juu ya watu wa kila kabila, ukoo na lugha na taifa. Huyu mnyama ataishika dunia yote, maana anaandaliwa na shetani. Sikiliza, anasema mstari wa 8, wote waishio duniani watamwabudu isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa tangu mwanzo wa ulimwengu katika kitabu cha uhai cha mwana kondoo aliyechinjwa. Narudia mstari wa 8, inasema hivi, wote waishio duniani watamwabudu isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa tangu mwanzo wa ulimwengu katika kitabu cha uhai cha mwana kondoo aliyechinjwa. Wote walioko duniani, amri itatangazwa wamwabudu, na watu watamwabudu. Na kwa sababu fikra zao zimeshaandaliwa kukubaliana naye, zilishakubaliana, bongo wao ulishakubaliana, mbinu zinazotumika ni nyingi. Anasema na wengi watamwabudu mnyama yule, isipokuwa tu wale walioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo, isipokuwa tu wale waliosimama katika kweli ya Biblia, isipokuwa tu kama wale vijana watatu Shadrach, Meshach, Abednego. Wote hao waliweza kukataa, waligundua hii miziki inamwabudu shetani, waligundua skills za mziki hizi, mapigo ya mziki hao, aina ya mziki hizi hatuwezi kwenda kusujudia, ni miziki ya mashetani ya kutuamrisha tukamwabudu Mungu sanamu. Vijana walikataa katikati ya ulimwengu, uwanda wa Dura, wakashtakiwa, wakakamatwa, wakawekwa katika tanuru, lakini Mungu aliwapigania. Na hata leo najaribu kuambia watu ya kwamba usipokubali kuisujudia sanamu inayokuja, inayotangazwa, inayokuja, usipokubali utauawa. Lakini ili uweze kustahimili kwenye hili pambano linalokuja, hakuna kununua wala kuuza. Unamhitaji Roho wa Mungu. Ukatae nguvu zote ambazo anaziandaa kwenye maisha yako kwa njia ya muziki. Hizi zinafifisha Roho Mtakatifu asikae ndani ya maisha yako, ili ushindwe kufanya uamuzi mzuri wa kusimama na Mungu kwenye maisha yako. Miziki michafu, mambo mabaya, miziki mibaya inaenda kuwafanya watu Roho wa Mungu aondoke, nguvu ya Mungu iondoke kwenye maisha yako, na shetani anazidi kupata nafasi kwenye bongo za watu. Mwisho wanaingia kwenda kumwabudu namba 666, mnyama, alama ya mnyama. Maandalizi ya dunia mpya ijayo yanaendelea.
Harakati za serikali zinaendelea kukimbizana na mabadiliko ya tabia nchi, mataifa kwa mataifa. Nimekufundisha shetani yuko kazini. Yesu anakuja, mfalme wa falme anakuja na ujira wake. Sijui umejiandaje. Baba yetu anakuita kijana uliyelowea kwenye miziki ya kishetani, waimbaji wa nyimbo za Injili makanisani, wachungaji, geukeni, maana shetani yuko kazini na Yesu anamaliza kazi yake arejee katika ulimwengu. Mtasimamaje katika wito wenu? Mtasimamaje siku ya mwisho kama mnahalalisha kila aina ya muziki, kila aina ya vitu, mavazi, kila kitu? Mnasema mimi sijui Biblia, lakini Bwana anawaita. Mungu awaokoe, Mungu awasaidie, katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.
Kanisani yamepamba,